Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena of course tunasogezeana vitu ambavyo ni hot kweli kweli. So leo bwana, tuko na Diamond Platnumz, moja kati ya superstar anayefanya vizuri sana kutokea hapa 255, na tumekuwa tukiona the way ambavyo anazidi kukua kwa kasi kuanzia 2009 mpaka right now 2025 kwenye game akiwa na miaka 16. So kadri ambavyo anazidi kufanya mziki wake bwana, numbers pia zinazidi kuongezeka na hazidanganyi, kwa sababu tunazidi kuona the way ambavyo ana excel. So leo kuna chart ambazo zimeweza kutolewa ambazo hizi zimekuwa zikitolewa na makampuni tofauti tofauti. Kwa mfano kampuni ya BBV Charts and BBV Networks wametoa chati zao ambazo zinaitwa 100 and Flames, 100 Flames East Sound Motives Voice Global. Umeona, ambapo humo bwana kuna wasanii tofauti tofauti ambao wamefanya vizuri. Chati hizi zimetoka Februari 17, 2025, ni chati za muziki. So ukiangalia hapa bwana, zina comprise wasanii wote, wasanii ambao wanaimba nyimbo za Bongo Flava, gospel na zinginezo. So hizi chati zimeweza kuonyesha wasanii gani wanaosikilizwa sana na nyimbo gani zinasikilizwa sana. Namba moja ikiwa Diamond Platnumz, nyimbo yake ya Moyo. Namba mbili akiwa Gabriel Ntait, Cheza for Yesu. Alafu pia humu ndani tunaona wakina Paul Clement, Baraka, tunaona wakina Fina, Wewe Huogopi. So hao ni wasanii wengi sana. Kuna Bella Kombo, huyo na watatu, Mungu ni Mmoja, Joel Lwaga, Urudumale, Israeli Mbonyi, Kanami. Hizo ni chati, lakini Diamond Platnumz anaongoza hapo namba moja kupitia wimbo wake wa Moyo. Lakini pia tumeweza kuona kitu kingine ambacho kimeonekana hivi karibuni bwana, baada ya African Fact Zone ambao hawa bwana African Fact Zone pia wamekuwa wakitoa vitu vyao kuhusiana na muziki, ambayo hii bwana inaitwa African Artists Who Have Won MTV European Music Award EMAs. Wa kwanza akiwa Diamond Platnumz amewon hizi EMA Awards tatu, anafuata Tyla ana tatu, anafuata Burna Boy ana mbili, anafuata Davido ana mbili, anafuata Wizkid ana mbili, anafuata D'Banj mbili, Rema, alafu anafuata Tubaba, anafuata Tiwa Savage. Hawa wasanii the rest yani ni Mtanzania, South, wengine wote ni Nigeria. So utaweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo Diamond Platnumz anazidi kuwavuruga kweli kweli wasanii wa Nigeria, lakini pia wa South Africa, kwa kuwa anachukua tuzo nyingi, lakini pia anazidi kuja kwa kasi sana kwenye level za ki-international, kitu ambacho of course kinazidi kutia hofu kwa asilimia kubwa sana kwa upande wao. So hii inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo anazidi kuwekeza kwenye muziki wake na kuweza kuhakikisha anatoa muziki ambao ni product nzuri kwelikweli, ambayo itakuwa ina ushindani kwenye soko la ndani, lakini pia itakuwa na ushindani kwenye soko la nje. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako wa kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.